Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imefanya mkutano na wamiliki wa shule zisizo za kiserikali kwa lengo la kusikiliza na kujadiliana kwa pamoja changamoto zilizopo katika sekta hiyo pamoja na mageuzi ya sera na mtaala mpya, kauli mbiu ikiwa ni ushirikishwaji wa wadau kwa elimu bora. Mkutano huu umefanyika kwa mara ya kwanza baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuagiza wadau wote wa elimu kusikilizwa wakiwemo pia wanafunzi. Akizungumza leo jijini Dodoma, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema kuwa mkutano huo ni wa kihistoria ikiwa ni kutatua changamoto zilizopo katika sekta binafsi na taasisi zisizo za kiserikali ambazo zinatoa huduma katika sekta ya elimu kutasaidia kuchangia utoaji wa elimu bora kwa watoto wa Kitanzania. Kwa upande wake, Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Omari Kipanga akitoa neno la utangulizi aliwashukuru washiriki kwa kutenga muda wao kusafiri na kuitika wito wa wizara. Aidha, mtaala mpya ambao unatarajiwa kuanza Januari 2024 kwa wanafunzi wa darasa la kwanza hadi darasa la tatu na wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga kidato cha kwanza na kidato cha tano kwa mwaka masomo 2024. Mfumo utakuwa mwaka mmoja elimu ya awali na miaka 6 elimu ya msingi, miaka 4 elimu ya sekondari ambapo kutakuwa na mikondo miwili, yaani mkondo wa elimu ya jumla na mkondo wa elimu ya amali au ufundi, miaka 3 au 2 high school na miaka 3 na kuendelea kwa ngazi ya chuo kikuu. Mwanafunzi atatakiwa asome fani yoyote kabla ya kuhitimu kidato cha 4 ili aweze kujiajiri au kuajiriwa pindi anapohitimu kidato cha 4.